Sawa, asante sana. Asante sana. Mimi ni Kennedy, sawa. Mimi ni Kennedy Songa Songa. Mimi nasangana wa Kenya. Nasangana wa vijana wenzetu. Mtu amesoma anasema yeye ni engineer. Yeye ni engineer. Yeye ni engineer. Yaani mtu anaweza kuja hapa apewe platform kubwa kama hivi, kama hii, na hii kichwa, hii kichwa, hii kichwa yote wanaangalia yeye, wanaangalia yeye, anakuja anasema ati baba akisema Adani iko sawa, Adani iko sawa. Hawa. Hizo ni what is that?
Tumechoka. Tumechoka.
Yaani wewe uoni? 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 Uoni wewe? Uoni yani wewe umesajika, yani wewe kama ni blind man akikuja for example.
How can a blind man lead a blind man?
We haiwezekani, hata iko kwa Biblia. Iwezekani. Iwezekani. Yaani ni kama baba yako ako na mama yako. Alafu we baba yako anakuja aseme fukuza bibi yako. Na wewe pia unafukuza tu bibi yako juu baba yako amesema. Mbona mwambie baba wewe fukuza mama kwanza, ni wewe pia nifukuze yangu.
Enda kwa mada wewe, enda kwa mada. Don't dwell on someone's topic. Time is going.
Mbona kama hawa mama wawili wako kwa nyumba, mbona waendi wote? Ni sasa kama watu wanabaki, baba baki bachola, wewe baki bachola. Yaani wewe pia umekaa tu, baba yake akisema aende, hadi wewe huwezi fikiria na who is the reason why anaenda, amefanya nini? Ama baba yake anamtaka na amekataa. Fikiria, hii akili ulipewa si lazima uende shule ni ufikirie. Kwani kuna mahali ulienda shule mwalimu akafundisha aseme huyu si baba yako, huyu ndiye baba yako? Hakuna. Tumia akili. Tumia akili. Endo angalie biology. Hii akili kuna vile imegaiwa hii. Category kuna ya kufikiria.
Oblongata medulla. Common oblongata.
We hiyo yako iko tu na maji, kila mtu akisema yeye, hadi alisoma ni yeye. Hawa Kenya swali. Tutaenda wapi? Mtu anasema hivyo, hajafika hata 35 years old. Na amesema kuengineer. Ati baba ameshaingia kwa Ruto, ati Ruto sasa hana dhambi. Kwani kuna Mungu? Kuna Mungu unaonanga life hivi? Biblia inasema kweli, Mungu peke yake ndiye anaweza forgive mtu. Nasikia hapo? Mungu peke yake ndiye anaweza toa dhambi zako. Kwani kuna mtu anatoa dhambi za watu? Mimi pia kidi songa nienda nitolee dhambi zangu. Kuna mtu unajua kwa hii dunia?
Esakie.
Na mbona unasema vitu zingine hakuna? Tuseme hivi, mimi hati sina pinga mtu. Vitu unasema ati democracy, nitakaa na wale chini wajue Eastern government. Ni wajue democracy ni nini. Ati mtu anasema oh, bwana watu wakuje wasikuja hapa kudanganya watu. Kama ni ngumu, take time yako ya kusoma history ya Kenya. Ni ujue ukikuja hapa sema kitu ya maana. Unaona? Sema kitu ya maana, lakini kama ulifanya agric na unataka kulazimisha siasa, wewe rudi kwa nyumba wewe hapa Nairobi hakuna shamba ya kulima, rudi nyumbani ulime. Wewe ulifanya agriculture na siasa baba. Wacha kulazimisha vitu. Hii kitu inakuja tu peke yake na ita flow vile unataka. Si ati unakuja unasema mambo zingine, ati mtu akisema ati Adani ende. Bwana, wangapi wanafanya kazi kwa muhindi hapa? Mimi Kennedy Songa Songa nafanya kazi kwa muhindi. Na najua the effect of wahindi. Kupata mali unalipwa na hour ni ngumu sana. Mimi nashukuru Mungu. Enda hapa mahali inaitwa EPZ. Mtu akuna kiatu moja month to month. Mtu analipwa 12,000. 12,000 divided by 30 days. Ni pesa ngapi per day? 200. 200 hata mtu anafanya kazi kwa kiosk anaweza fanya. Ni mtu bado anasema Adani kuje Kenya. Are you normal? Mtu anakubali Adani kuje Kenya, ako na pesa mingi, ako na over 1 trillion kwa akaunti yake, lakini kwa akaunti yako hata shilingi 10 hauna. Hadi bado unasema Adani kuje. Wewe hauna hata hauna awoti. Hata one day, one day mtoto yako pia atakuwa pilot. Na Adani ikichukua hii hapo ataende na mtoto yake atakuwa pilot wapi? Wahindi the second colonist tuko hapa Kenya. Hawa Wahindi.
Ni watu wabaya sana. Mimi hata kama nafanya kazi kwa kampuni yao, I'm free kumwambia Wahindi ni watu wabaya. Na they are tribalists. Unapata Muhindi unafanya naye section moja ya kompyuta, wewe ni unafanya kompyuta, fanya kompyuta. Na wewe ni Muhindi unalipwa 100,000 ngapi? Na mimi nalipwa 25,000. Mtu anasema bado Muhindi arudi Kenya.
Anapewa gari, anapewa nyumba.
Mbona waende alafu sisi kama ni tunateseka, tuteseke, tunajua tu huyo Molo ndiye anateseka, pale Njeri anateseka, Wambui ndiye anateseka pale. Hata tuteseke tukue na amani kuliko kukuwa na pesa na tuko na tuna amani.
Summarize.
Nikiingia kwa Ruto, Gachagua ako pale kustay. Wewe ni nani unasema Gachagua aende? Aende kwa nyumba yako. Kazi hakuna Kenya. Na vile kazi hakuna Kenya. Sasa Gachagua akipoteza kazi yake utampea kazi? Bado nauliza watu, watu wanasema kazi hakuna Kenya. Sasa Gachagua yeye apoteze kazi yake, watoto yake walale njaa na wewe wako wapate pesa. Bwana pale Gachagua toki, kazi hakuna Kenya. Gachagua kitu Biblia inasema, kitu Mungu amekupea shikilia na mkono mbili. Pale utoki. Najua wale wakulawiu pale utoki.
Hata akitoka ni yeye ndiye atapata.
Hata ufanye nini Gachagua yeye aende wapi?
Hata akienda nani atapata hapa?
Wewe umemwekea watu wanasemanga hati watu wa Terere ni mbaya. Watu wanasemanga mimi sitakangi ukabila, lakini wacha nimalize hii hesabu alafu mtu aingie. Nasema hivi, wengine wanasemanga hati watu wa Central ni mbaya. Kusema tu kweli, mimi leo hii nilienda kwa mtu wa chomelea, hao watu wa welding. Nilitembea nilikuwa nachukua data. Nilienda kwa mtu wa welding doni, nikaenda kwa mtu anatengeneza furniture kama meza, kiti, tena doni. Nikamwambia, ni alikuwa Jaluo mwenzangu, akamwambia Omera, watu wanasemanga hao watu wa Mondi watu mbaya. Unakubali hao? Akasema ni 50-50. Nikamwambia sasa hebu toa book yako ya record tujue. Nikauliza namba moja, Wajaluo wangapi wameshatengeneza kitanda hapa? Akasema Wajaluo wangapi? Alisema the whole of this year ako na customers kama 100. Unasikia? Nikamwambia kauli 100. Wajaluo wangapi wameshatengeneza kitanda hapa kama hii ni Jakabi? Akasema ni Wajaluo 4. Wajaluo 4 it means wamebaki 96. Nikamwambia Wakisii wameshakuja wangapi? Wakisii wameshakuja 20. Kwa hii 20 tumebaki na 76. Nikauliza tena Waluhya ni moja. Nikauliza Mkale, akasema Wakale waonekani hata hapa Nairobi. Unasikia hapo? Nikauliza na Wakikuyu, akasema Wakikuyu ni 76. Na mtu baada anakuja anasema Kikuyu ni mbaya. Akasema Mluhya ni moja, Mkale hakuna. Kikuyu 76. Bado unasema Kikuyu ni mbaya. Bwana, nasema hivi, wakijaribu kupeleka Gachagua nyumbani, sisi pia tuko na vitu zetu hapa. Gari haitatembea, utaenda mguu. Ukienda kasi utaenda mguu. Utatoka hapa hadi Ngong mguu. Ni upate nguvu ya kufanya kazi. Ukifika hapo unafukuzwa kazi. Wewe piga tu uongo na unaenda jua kali. Wewe ndio utaenda mguu.
Asante, asante sana, asante sana.